Kwa anapozungumza damu ya kunyunyizwa, maana yake watu wanaunganishwa kupitia ile damu. Maeneo yanaweza kuunganishwa kupitia ile damu, vitu vinaweza kuunganishwa kupitia ile damu, vitu vingi vinaweza vikawa connected kupitia ile damu. Ndio maana Musa alikuwa akitaja amri, ananyunyiza, ananyunyiza kwa neema ya kukutania. Maana yake katika ulimwengu wa roho alikuwa aishi kufanya agano na wale watu mpaka kwenye maeneo na mpaka kwenye vitu. Ndio maana kuna maeneo mengine unaweza ukashangaa unaenda kuanza biashara. Siku unavyoanza biashara unashangaa mtaji unaendelea kudrop. Kwa sababu kwenye lile eneo ambalo umehamia ipo sauti ya agano, sauti ya damu za wanyama ambayo inapiga kelele. Usipokuwa mwelewa katika ulimwengu wa roho kufahamu kama hapa nilipo kuna sauti ambazo zinapiga kelele, huwezi ukaona matokeo kwenye hilo eneo. Wengine tena ni eneo ambalo umejenga nyumba, unaishi hapo maisha yako yote, na unashangaa ufanikiwe, hujui ni kwa nini. Kwa sababu katika hiyo ardhi kuna damu ambayo ilimwagwa, na hiyo damu ina sauti katika ulimwengu wa roho.